Sema pepo la kwanza linaitwa maruhani. Pepo la kwanza inaitwa maruhani. Inaitwa nini? Maruhani. Hii ndio pepo. Kazi yake ni kuharibu uchumi. Ni kuharibu nini? Uchumi. Au kuharibu kazi. Ndio pepo la kwanza. Unaweza ukawa na hela, kazi ya hii pepo maruhani ili iharibu uchumi inasababisha matatizo ili uchumi wako uharibike. Unaelewa? Ni pepo ulioni, lakini lenyewe pepo ina nguvu ya kukutambua. Inatambua nini unakwenda kukifanya. Pepo ina akili ya kutambua nini unaenda kukifanya na matokeo yake ni nini. Pepo ina nguvu ya kutambua hata maombi ambayo unaenda kuomba, semeni yana matokeo kiasi gani. Kwa hiyo pepo likiona maombi ambayo unaenda kuomba yana matokeo makubwa, linaweza karibu maombi yako ili usifike, usiombe. Wewe nzuri. Ndio maana kuna maombi mengine unajisikia nguvu ya kuomba, mara unashangaa unapigiwa simu, mtoto wa kaka ni mgonjwa, na wewe kwa kukosa maarifa unaacha kufunga, unaenda kwa mgonjwa. Maana kwenye ulimwengu leo pepo limeshaona kuwa ukiomba maombi hayo unakwenda kupata matokeo. Kwa hiyo ina tabia ya kuzuia. Pepo inaweza kuona hata katika utoaji wa sadaka, linajua huyo akitoa sadaka hizi, semeni, anakwenda kutushinda. Linaenda kuweka moyo mzito usitoe sadaka. Kazi ya hii pepo maruhani, kazi yake inaharibu uchumi. Kwa mfano, wewe ni Mkristo umeombewa, umeanza kufanya biashara, linaingia ndani yako ya kwamba usitoe fungu la 10. Wote utafanikiwa tu wewe. Hizi fungu la 10 utafanikiwa wewe, utafilisika. Na wewe unasema ndio pepo maruhani, ndio. Ndio pepo maruhani, ndio. Kumbe lengo lake linataka likuharibie uchumi. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo wewe unaanza kusikia akili za pepo, uchumi unaharibika. Au unafanya kazi, linataka nikuharibie kazi. Ninakwambia wewe sikia, usio unatoa fungu la 10 wa malimbuko wewe, wala ni sadaka, wala ni choka ni sio unatoa, utafilisika. Aha. Unaifanya kwa rohoni? Aha. Na mimi nakufuata huko rohoni. Huko kwa mimi nakuibukia. Bwana nzuri. Kwa hiyo kazi ya pepo inaanza kukupa ufanye kinyume na mapenzi ya Mungu katika uchumi wako. Lengo lake linataka liharibie au likuzuie usiende viwango vingine, au inawezekana inaweza kingine. Kila unapopata hela ugonjwa, kila unapopata hela msiba, kila unapopata hela mtoto nani amekamata mwizi, wewe ndio waziri wa ukoo. Kwa hiyo unashangaa uchumi wako uendi, unashangaa unarudi nyuma siku hadi siku. Wewe unasema ni hali ya kawaida, kumbe ni pepo maruhani. Leo lipigwe kwa jina la Yesu. Lipigwe isipigwe? Asinasikia. Lipigwe isipigwe? Hakuna mfalme asiyepita kwenye utumwa. Hakuna yoyote unayemwona ana hela hajapita kwenye madeni. Kupita kwenye madeni sio shida, shida ni uwezo wa kuyalipa. Amen. Kwa hiyo kazi ya pepo maruhani yenyewe inakuzalisha nini? Unakopa huku inakula hela, unakopa huku inakula hela, unakopa huku inakula hela, unashangaa mwaka umeisha. Mwaka umeisha. Ukiingia kwenye mahesabu yako una madeni 9999 na unatamani uanze kwa kauchi. Leo nimetumwa na Jehova, ili pepo inakwenda kutoka na hautakuwa na madeni kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kwenda kulipa madeni yote. Pokea kwenda kulipa madeni yote. Halo. Pepo ya pili. Pepo ya nini? Pepo ya nini? Inaitwa pepo masharifu. Pepo masharifu. Kazi yake ni kuharibu utawala au uongozi ndani ya familia au ndani ya kanisa au ndani ya nchi. Say amen. Nisikilize vizuri. Ili pepo masharifu, sema pepo masharifu au malaika mwasi masharifu. Ndani ya nyumba kuna uongozi, semeni, ambao kuna baba, semeni, anafuata mama. Sasa pepo masharifu Linaingia kwa mama, mama ndio anataka awe kiongozi. Na ili pepo masharifu inatenda sana kazi kwa wanawake. Najua wanawake makofi yatakuwa madogo. Yaani mwanamke anataka awe mwanaume. Sio wewe ni pepo masharifu. Imeingia inataka iondoe mfumo wa uongozi kwenye nyumba. Unaelewa vizuri? Hapo mwambie jirani yako umepona wewe kweli? Ehe, mbona basi sisikii sauti? Yaani unamsikia mwanamke anajitutumua kama ndio baba mwenye nyumba, nataka haki yangu. Nataka mimi haki yangu, dunia imebadilika sasa. Ukitaka haki yako usibebe mimba. Mwambie mume wako bebe mimba. Sio haki ni sawa. Watu wote wanaomtumainia shetani akili zao zimerogwa. Pende usipende. Hata kama umebahatika umeona kambili kimka kweli kaheshimu. Ukiona mwanaume mfupi sana ni bahati. Naona watu wanaelewa. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Maana yake ndani ya mfupi kuna warefu. Unanielewa? Kwa hiyo kazi ya hii pepo masharifu ni kuharibu mfumo. Ndani ya kanisa unashangaa, yani viongozi wanajiona wako juu kuliko mbeba maono.
Amina.
Sio wao, ni mfumo wa hii pepo masharifu.
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Kwenye ulimwengu wa roho, ili pepo masharifu linaweza likiingia kwenye familia yako, linaweza ikaingia hata kwa watoto wako, akaanza kukuzaa mtoto wako kama mdogo wake. Unashangaa mtoto wako anakudharau, akutii. Wale vizuri, maana mfumo wa familia, watoto wamepewa masikio ya kumheshimu baba na mama. Lakini unashangaa ili pepo masharifu likimuingia mtoto anakuwa anadharau kweli kweli. Unanielewa? Unanielewa? Mwambie udharau wazazi wako wewe, au ndio pepo nalo na wewe. Semeni. Kama uliingia kwa watoto wako leo, ninawapa masikio waanze kukusikiliza. Sema wewe pepo masharifu, toka kwa watoto wangu, toka kwenye familia yangu, wako, ondoka na ujeuri wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu ombea watoto wako, ombea familia yako. Oh, masheke tele bobosha. Oh, Yesu alete ile leo masema. Oh, masheke tele masia. Oh, Yesu alete. Mamuhuni. Kazi yake ni kuharibu fikra za mwanadamu juu ya Mungu. Kazi ya hili pepo ni kuharibu fikra zako juu ya Mungu. Usifikirie juu ya Mungu. Mawazo yako yasimpende Mungu. Mawazo yako yasimwabudu Mungu. Mawazo yako yasimtii Mungu. Ndio maana Yesu alisemaje? Hata kwa kufikiri tu umetenda dhambi. Alijua iko pepo inaitwa maumuni, kazi yake ni kuharibu fikra za mwanadamu juu ya Mungu. Unanielewa vizuri? Fikra zako zinaharibika juu ya Mungu. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Inawezekana uko hapa, yani unagombana na jirani yako kwenye mawazo. Nitampiga ngumi mimi yule, fikra za kishetani. Hivyo unanielewa? Yaani unaweza uko mahali hapa, yani unafikia umefika mpaka nyumbani, umekutana na mume wako, wewe mwache tu. Hajarudi jana usiku. Ngoja kwanza nitoke hapa. Nitaenda kumnyoshia kiburi yule. Unazungumza mwenyewe. Ndio kazi ya ile pepo mamuhuni. Mamuhuni ndio kazi yake ni kuharibu fikra juu ya Mungu. Yaani Mkristo ukimwambia mtolee Mungu anasema nafilisika. Hiyo ukimwambia mtolee Mungu tumbo afilisiki. Sio yeye, kazi yake ni ile pepo. Ni ile pepo inaharibu fikra. Ni vizuri? Maana yake nimejenga ngome kwenye mawazo yako. Ndio maana katika Korintho, ile wa Korintho wa pili 10:2 na Ufunuo 18:2 ameongea hivyo vitu. Fikra. Fikra zako zikikombolewa, ukalishinda hii pepo mamuhuni, wewe umeshaokoka.
Uokovu sio kuja kanisani, uokovu ni fikra. Mawazo yako yameoshwa, yametakaswa, yamesafishwa. Yanapokuwa kanisani na mawazo yako yanakuwa kanisani. Ukianza kuomba na mawazo yako yanaomba. Ukianza kuimba na mawazo yako akiimba. Una sifu na mawazo yako anasifu. Wewe muona mtu anasifu afa anaangalia kushoto. Jana anasifu na anawaza nywele za watu. Kwa hiyo pepo sema angalia kushoto, angalia kulia, angalia kaskazini, maana yake fikra zimeharibika. Ili ni pepo linaitwa mamuhuni. Na shetani linatembea na Mkristo mmoja mmoja, limezaliana. Linahakikisha tu fikra zako zisiwe kwa Mungu. Mawazo yako asimpende Mungu. Unanielewa? Mwambie kwenye fikra zako kuna kitu gani wewe? Ili pepo inaingia mpaka makanisani. Ili pepo ndio inaleta fikra za uzinzi mpaka kanisani. Yaani mtu anaimba utafikiri Yesu anashuka leo, fikra zake, lakini ukimkuta mitaani hatari. Yaani mtu ukimkuta akitembea, yaani akikwambia huyu bwana anafanya matukio ya uzinzi, unakataa anavyotembea kiutani. Lakini ni pepo mamuuni ikikamata akili, yaani ikikamata akili linampa masikio mengine. Yaani ili pepo kazi yake ni kuteka fikra za wanadamu kuwa watumwa, kuwatumikisha. Wane uzuri. Wane uzuri. Ndio maana anasema mawazo yenu yampinge shetani. Maana yake ili pepo mamuhuni ulishinde. Hujamuona mtu ameokoka lakini mkorofishe, mkorofishe, mkorofishe ndio utajua ameokoka A, ameokoka B, ameokoka C, ndio utajua madaraja ya kukorofisha. Unanielewa? Hizo ni ngome leo zianguke kwenye ufahamu wako. Sema ewe pepo mamuhuni, achia ufahamu wangu, achia fikra zangu kwa jina la Yesu, achia watoto wangu. Ewe pepo mamuhuni, unakamata fikra za vijana, unawatumikisha kwenye ulevi, kwenye uzinzi, kwenye mambo ya aibu. Leo hii achia fahamu zao, achia fahamu zao. Ewe pepo, ewe pepo mamuhuni, achia fikra za mke wangu, za mume wangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia. Umekamata fikra za watoto wangu, unawatumikisha kwenye mambo ya aibu, kwenye mambo ya dunia. Leo hii ewe pepo, nakupiga moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, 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 saba. Pepo mamuhuni, umekamata fikra zangu, nimekuwa mtu mwenye matusi, mwenye hasira za kijinga. Leo hii nakukataa, nakukataa, achia fikra zangu. Unanielewa? Sasa hii pepo Ashran, kazi yake ni kuleta magonjwa ya wanawake. Ndio maana wanawake wana magonjwa yao. Kazi ya hili pepo ni kuleta ndoto za kunyonyesha kwenye usingizi. Nimeota ndoto inanyonyesha mtoto, ndio kazi ya hili pepo Ashran, kuleta magonjwa ya wanawake yasiyotibika. Unanielewa?
Amina.
Magonjwa ya wanawake mnayajua, haina haja ya kuyataja.
Ndio.
Ndio kazi ya ile pepo. Walioko magonjwa ya wanawake, ndio kazi ya ile pepo, inaleta magonjwa ya wanawake. Alafu kwenye ulimwengu wa roho unaota kama unanyonyesha au umebeba mtoto. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Alafu unaamka asubuhi unashangaa hizi zinaanza kuuma. Sifanye kwa roho na mimi nakufuata huko huko.
Ndio.
Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Wale wote ambao wamefika na wasiofika leo na wafungua kutoka kwenye kifungo kwa jina la Yesu.